Kipindi anatoka Dogo Janja, kipindi anatoka Young Killer, tofauti tulikuwa dogo juu 1 2 3 juu timiza kinyama paka maboya.
Young Killer.
Unajua kuna Mr Blue, Paisa, na collabo.
Global Exclusive.
Yes, mtazamaji wa Global TV, it's another beautiful day. Natumaini uko poa kabisa. Mimi ni Muna Show, nyuma kamera niko na Boy Perfect. Leo tuna exclusive interview, tuko na MUU FLOW in the building. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh bro.
Uko vema?
Niko vyema.
Good kabisa.
It's good kama unavyoniona.
Au sio?
Yes.
Unawaka sana mwanangu. Siri ya kuwaka kwetu ni nini? Siri ya kumeremeta.
Siri ya kumeremeta ni Jobeg tu, hapa ndo kuna nguo kali. Kwa ukitaka kumeremeta ni Jobeg hapa. Kama unavyoniona nimewaka.
Okay, naam, mitikasi za muziki zinaendelea, lakini janga la CORONA pia hili hapa linatupita pita sasa hivi kidogo, upepo wa CORONA unaishaishia. MUU FLOW, athari ya CORONA kwa upande wako, muziki wako na CORONA vimehusiana vipi hapa?
Athari ilikuwa kubwa kwa sababu nilitaka kuachia nyimbo kali ili mashabiki zangu waone mtoto tofauti ambaye anakuja sasa hivi anafanya vitu vikali, lakini nikashindwa kuachia kwa sababu hii CORONA imechukua miezi mikaribia mitatu. Kwa hiyo ndo maana nikaachia ile nyimbo ya CORONA, lakini sio mbaya. Sasa hivi ndo nimeachia dude jipya mjini ambalo ndo linasumbua sasa, nimeachia.
Tunakuja skuli sasa hivi tuko form 3, si ndio? Naam, form 3 and then tunaenda kufanya form 4 yetu pale. Mtihani wa kwanza kabisa form 3 tunakutana nao sasa hizi tupo bado skuli. Tunakutana na hiyo issue ya CORONA. Unajibu vipi COVID-19? Hata ikiwa yes, lakini COVID-19 unaielezeaje wewe kama
Nitaelezea tu. Hili ni janga, nitaelezea tu. Ndio.
kuna explanation yake umeyapanga kabisa?
Nishapanga, lazima atatoka.
Baada ya kuachia ngoma ya CORONA uliachia KIMBAUMBAU, eh?
Ilivyotoka CORONA nikaachia KIMBAUMBAU.
Sasa hivi unakuja na SANTANA.
SANTANA ndio hiyo nimeiachia, ndo ngoma mpya sasa.
Ngoma letu jipya kabisa.
Ukiingia hapa YouTube andika MUU FLOW SANTANA ndo naliona.
Sawa sawa. Tuguse kwanza kwenye KIMBAUMBAU kabla tujaja kwenye SANTANA, story mpya hii. Ilikuwa vizuri sana na mule ndani nilisikia lugha nyingi nyingi, sikuelewa. MUU FLOW anachana Kiarabu, mara anachanganya Kihindi, utundu na unyamwezi wote uliofanya mule. Kwanza kuanzia kwenye lugha, kuna usahihi wa zile lugha ulizozitumia mule? Sincerely speaking kabisa.
Lugha kwenye Kichina ni sahihi kwa sababu si shuleni kwetu pale, maana mimi nasoma shule ya vipaji. Kwa hiyo pale kunafundishwa Kichina. Kuna wanafunzi, kuna kipindi walienda pia China walipata nafasi. Kwa hiyo pale sisi tunafundishwa Kichina. Kwa hiyo kwenye usahihi wa zile lugha zilikuwa ni za kweli.
Kuna Kichina mule, kuna lugha ngapi in general?
Kule kuna lugha tatu. Kuna Kiingereza, kuna Kichina, afu kuna Kiarabia.
Na Kiswahili pia ambacho umekichania mule, umechana sana. Unaweza kutukumbusha kidogo zile flow za Kichina ulizopita nazo mule kwenye KIMBAUMBAU?
Wo hu she jiang ho, wo sho xia jiang ho, wo hu jiang xiang.
Unatumaliza ujue, alafu unamwachia huyu mtazamaji kwa sababu wohosha. Hebu tafsiri yake ni nini kwa lugha ya Kiswahili sasa?
Kwa mfano ukisema ni hao, yani kama mtu umempa habari. Kwa wo hu xia jiang ho, yani kama kitu ambacho kinakuja kigeni sasa ndo ambacho ndo mimi. Ndio.
I say noma sana, huyo ndo MUU FLOW. Ni rapper ambaye yeye kama yeye ana swaga zake, ni rapper ambaye anajiamini na anafanya vema kweli kwenye muziki wa Bongo Flava na yuko vizuri, na tunakuombea mengi na makubwa Mu. Jambo ambalo nataka niulize kidogo. Hawa marapa watoto watoto, tusiende kwa wakubwa. Kwa hawa marapa watoto watoto, kuna rapa unaona kabisa anasumbua kichwa chako Mu?
Mi nashindana na rapa, tuseme mimi nifananishe kama Jay-Z. Marapa mbele. Kwa siwezi nikasema kwamba hawa siwawezi, lakini mimi mwenyewe nataka nijifanye niwe international. Usimuona hata ninavyovaa. Nimevaa international hapa Jobegi ndo nilipovaa. Kwa hiyo kipindi anatoka Dogo Janja, kipindi anatoka Young Killer, kipindi anatoka Young Dee, tofauti na mimi.
Young Killer.
Hata comment nyingi wanazosema ndo hivyo, kwa sababu mimi hapa nimeanza kufanya video zenye quality kama unavyoona, kipindi kile walikuwa wafanye. Nimevaa kama hivi unavyoniona. Kwa hiyo kipindi anatoka Dogo Janja na kipindi wanatoka wao ni tofauti na sasa hivi. Ndio.
Siri ya mafanikio haya yote ni management yetu mpya au tunaweza tukazungumza nini hapo Mu?
Sasa hivi mimi naangalia, nataka nilete tofauti kabisa katika tasnia hii. Kwa sababu kipindi anatoka wasanii hao ni tofauti, walikuwa wadogo juu 1 2 3 juu timiza kinyama paka maboya. Mimi sitaki kufanya hivyo. Mimi nataka nifanye kweli, ambapo nafanya kweli, navaa kweli.
Mziki nafanya kweli. Yaani mashabiki nataka nile, mbona mtoto ni mdogo alafu anafanya makubwa. Yaani nataka nishangaze jamii. Lakini kusema nilisemaga kwamba role model wangu, lakini sasa hivi mimi naangalia watu wa mbele ambao wanafanikiwa na future. Kwa maajabu haya.
Unadhani baada ya miaka mingapi, au tumtizame MUU FLOW baada ya miaka mingapi anaweza akawa yule MUU FLOW ambaye tunamtarajia, au yule MUU FLOW ambaye yeye anajitabiria kwamba nataka nifanye maajabu kabisa? Tupe muda.
Mimi maajabu anaanzia sasa hivi, sina miaka. Sasa hivi kuanzia sasa hivi ambaye ananiona, maajabu ndo ameanza. Kama Santana goma limetoka na imekuwa kama vile yani kinyamwezi yani. Kwa hiyo sasa maajabu anaanza sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya mimi nataka watu tu wawe mashabiki zangu namba moja, yani mtu awe shabiki yangu namba moja, namba moja kweli. Nyimbo imesikika bwana kaisikia, sambaze mikoani. Ndo tutafika, kwa sababu shabiki kwa mfano akikuta nyimbo yangu YouTube, MUU FLOW akamtumia mwenzake na mwenzake akashare, kwa hiyo mimi ndo napata hamu ya kufanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo mimi mwaka huu tuna mambo makubwa sana ya kufanya. Kama sijawahi kupanda ndege mwaka huu nitapanda tu.
Speaking about collab ambazo MUU FLOW umetuahidi na umesema umefanya na baadhi ya wasanii wakubwa, unaweza kutugusia kidogo wasanii gani labda kidogo umegusa nao na vitu kama hivyo?
Unajua kuna Mr Blue, Paisa na collabo, kuna nyimbo kibao tu. Yaani wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi. Kuna Mr Blue, kuna kwenye Singeli. Unajua lazima muziki wetu tubadilishe.
Changanya changanya.
Kuna Eskide nilifanyaga na Eskide. Kwa hiyo maajabu yanakuja tu. Maajabu yanakuja tu kwa sababu sasa hivi na producer wangu, wajua kuna ile mtu kwamba anafanya muziki lakini anategemea kwamba sina sehemu ambayo maalum, lakini mimi nina producer wangu ambaye anafanya maajabu na kuna goma hilo la Nigeria linakuja. Yaani producer wangu anapiga magoma kibao tu. Kwa hiyo sasa
Hilo la Nigeria, kuna Mnigeria ndani au umepiga style za hizo za Nigeria?
hiyo nyimbo hiyo, yani nikipata Tarema nitamshirikisha, hata BURNA BOY pia nikipata nafasi. Lakini goma la Nigeria ambalo nataka nifanye goma la international, beat kubwa, ndo K Beats ndo producer wangu sasa hivi ndo ananitengezea magoma. Kwa hiyo ndo kanitengezea hilo dundo hilo. Bro, hata wewe ukilisikia sema ngoma nyingine ambazo natakiwa ziwe siri, lakini nafanya midundo ya kwenda.
Umetisha Mu.
Yes.
Naam, tulikuwa na MUU FLOW maeneo ya Joburg hapa na tumekuja kupiga naye exclusive kama hivyo. Tumemaliza naye exclusive interview. Yes. Na this is Global TV. Subscribe channel yetu, share link kwa wadau tofauti tofauti ili mambo yazidi kwenda mazuri. Usikose kusubscribe kwa ajili ya kupata notification pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.